Zaidi ya nafasi 4,000 za ajira zitapatikana ifikapo mwezi Disemba mwaka huu endapo mapendekezo yaliyochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali na waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani yataidhinishwa. Mapendekezo haya yakiwa ni pikipiki na vifaa vyake vitengenezwe humu nchini, japo mapendekezo haya yakiwa pigo kwa baadhi ya wafanyabiashara. Steve Shitera anatuarifu zaidi.
Ni nguvu ambayo inategemewa pakubwa katika sekta ya bodaboda nchini, na watu zaidi ya milioni 5.2 hupata kibaba chao hapa, na inachangia pakubwa katika uchumi wa nchi. Iwapo mapendekezo ya Waziri Ukur Yatani yatapitishwa na bunge na kuwa sheria, inamaanisha kwamba vyombo vyote vitakavyotumika kutengeneza pikipiki vitatengenezewa mumu humu nchini, na kwamba sheria hii itatekelezwa katika awamu. Na awamu ya kwanza itawalazimu wanaotengeneza pikipiki humu nchini kuhakikisha kwamba 6% ni vyombo vinavyotengenezewa mumu humu nchini. Ina maana kwamba Kenya itajiunga na mataifa yaliyo na uwezo wa kuzalisha mali kupitia viwanda vya pikipiki na magari, swala ambalo limepigwa jeki na washikadau katika sekta hii nchini.
Wawekezaji wa ng'ambo wataanza kuja Kenya kwa hali ya juu zaidi. Ile capital expenditure itazidi kwa sababu wataanza kuingia huku kwa sababu ya ile kutengeneza, kuendeleza teknolojia ama ile technology transfer.
Kuna wale vijana wetu wa bodaboda wale ambao waliumia, na hao wenye waliumia hawawezi endesha pikipiki tena. Na kama kuna local production, inamaanisha kwamba wale vijana wetu wenye wameumia wanaweza andikwa kazi katika zile makampuni ama zile factory ambazo zinatengeneza pikipiki hapa Kenya.
Na kwa kusukuma kodi ya vyombo vya pikipiki juu, inamaanisha kwamba uagizaji wa vyombo hivyo kutoka nje utadidimia na kustawisha juhudi za kuinua uzalishaji wa vyombo hivyo humu nchini. Mwenyekiti wa pikipiki za Honda humu nchini Daktari Isaac Kalua anasema kwamba hatua hii itachangia kuimarika kwa viwango vya ubora katika sekta ya pikipiki.
Regulations ambazo zimewekwa wakati huu ni kumaanisha kana kwamba pikipiki zitakuwa zikitengenezwa kwa hali ya ustadi. Haitawezekana kutengeneza pikipiki nyuma ya majumba ama kutengenezea chini ya mti na iwe uko sawa. Na maanake ajali nyingi zinazopatikana nchi yetu ya Kenya zinaanzia katika utengenezaji wa pikipiki.
Tayari mamlaka ya usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na chama cha waendeshaji bodaboda nchini wameanza mchakato wa marekebisho katika sekta hiyo ambayo wengi wanasema ukaidi umekithiri. Steve Shitera, Nipashe Wikendi.